Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, nipo na shekhe wetu hapa ambaye ametoa hutuba hii ya sala Idi. Shekhe, labda ningekupa fursa moja kwa moja kuweza kuwasalimia Waislamu.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba nisema alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya Eid al-Adha na hii ni kutokana kwamba tulimaliza mwezi mtukufu Ramadhani na sasa tuliingia katika mfungo tatu. Labda kuna mambo gani ambayo kwa siku ya sikukuu ambayo yanahitajika kwa Waislamu kuyafanya zaidi ama kuyapa kipaumbele?
Naam, mambo ambayo katika siku kama hii tukufu, kwa mfano siku kama hii ya leo ya Eid al-Udhiya, jambo muhimu na kubwa sana ni kuhakikisha kwamba kila mmoja aache ubakhili, achinje. Achinje kuanzia mbuzi, kondoo, ng'ombe. Na Mtume anasema kwamba likuli sab'a baqara, watu saba ng'ombe moja. Watu wanaweza wakachanga akachinja, na sio leo tu, siku zote tatu hizi, leo, kesho, kesho kutwa, ni ruhusa kuchinja, kwa sababu ndani yake kuna fadhila kubwa sana. Kwa hivyo hili jambo la kwanza la msingi la kuhimizana. Leo watu wengi wanachinja kwa ajili ya mashetani, wanachinja kwa ajili ya viumbe vingine. Kwa hivyo tuhimizane sana katika hili, tujipatie thawabu nyingi. Lakini jambo la pili vile vile, kitu muhimu ni kufanyana ziara, kutembeleana ndugu, kuombeana dua, lakini pia vile vile kufanya ziara katika makaburi, kwenda kuombea dua ndugu zetu ambao wametangulia bila haki. Mtume anasema zurul qubura, tembeeni katika makaburi, fa innaha tadhkiratan lil akhirah, kwani makaburi ni ukumbusho wa akhirah. Kwa hivyo vitu hivi ni vitu muhimu vya msingi. Lakini cha mwisho ni kuhakikisha kwamba ile taa ya kumtii Mwenyezi Mungu inazidi, kuleta dhikri, takbira kwa wingi kila baada swala ya faradhi. Takbira zinaletwa zile, unapokuwa njiani peke yako unaleta takbira. Kwa hivyo inapokuja sikukuu inatakiwa taa izidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katika hutuba hapo ulizungumzia swala zima la uchinjaji, ni kwamba tuchinje baada ya kutoka katika ibada sala ya Idi, lakini wengine walichinja jana usiku kwa niaba ya siku ya leo.
Naam. Naam, naam. Naam.
Swala hili la kuchinja usiku kabla ya siku husika linakuwaje? Limo katika misingi husika au kuna vitu ambavyo vinakuwa vimekosekana?
Hili katika misingi ambazo tumewekewa na dini yetu ya Kiislamu kwamba kila kitu kina taratibu zake. Kwa hivyo utaratibu uliokuwepo kuchinja baada ya swala ya Idi ndo pana fadhila kubwa, maana ndo mahala pake. Na hata kule Saudi Arabia ambako mahujaji wapo, baada walipomaliza kuswali tu ndo tendo la kuchinja likaanza. Wamefahamu sana dini. Kwa hivyo tunawanasihi ndugu zetu kwamba siku ya kuchinja ni leo, inaitwa yaumun nahri. Mungu anasema fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako. Kwa una swali kwanza, alafu wanhar ndio unachinja kwa ajili ya Mola wako, sio unachinja alafu ndio unaswali. Hivi vitu havikubaliki na wala havimo katika misingi yetu ya Kiislamu.
Nirudi katika swala zima la uzalishaji, hususan katika jamii ya Zanzibar sasa hivi.
Naam. Naam.
Hali imekuwa mbaya, hali imekuwa tete, na wakati mwingine mambo haya yanaingia katika madrasa zetu ambayo ingawa mlilizungumza kadiri Allah alivyokuafikisha, lakini pia kumekuwa na tetezi kwamba inasemekana baadhi ya wakati waumini wenyewe wamekuwa wakisingizia na haya mambo.
Naam. Naam.
Labda kwa upande wako unazungumzia katika njia zote mbili.
Mimi niseme hivi kwamba swala la udhalilishaji kikweli linapigwa vita kuanzia katika dini yetu ya Kiislamu, lakini katika serikali yetu ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla ni swala ambalo halikubaliki hata kidogo. Na swala la mtu kumsingizia mwenzake katika swala la udhalilishaji pia ni dhambi kubwa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba siku ya Kiyama watakuja watu watakuwa muflis. Muflis huku wameswali sana, wamefunga sana, wametoa zaka sana, wamechinja sana, lakini wayati yauma alqiyama waqad shatama hadha wa qatala hadha wa daraba hadha wa qadhafa hadha. Anakuja siku ya Kiyama kamtukana huyu, mambo kutukanana haya mitaani, maneno ya hovyo, kumtukana mtu kwenye mtandao, kumtukana mtu labda uso kwa macho, kwa njia ya message, Mambo haya yatakuja kutukosti baadaye, yote yanaandikwa, kuna raqib na atid, yanawekwa kwenye record. Sasa unapomzulia mwenzako katika jambo ambalo hajalifanya, kwa siku ya Kiyama ni, na labda umemzulia kitu, labda kambaka mtoto wakati hajabaka, akafungwa, hakuna ushahidi wowote, akapotezewa muda, kumbe ni njama tu zilipangwa. Siku ya Kiyama atakuja kujuta sana, kwani Mtume anasema siku ya Kiyama yatachukuliwa zile dhambi, zile thawabu ambazo wamefanya hawa watu waliosingizia zao, thawabu zao watawalipa hawa waliosingiziwa, na zikimaliza thawabu, ukhidha min khatayahum, zitachukuliwa dhambi zao sasa za wale waliosingiziwa, watapewa wale waliosingizia wenzao. Kwa mfano, labda umemtukana mwenzako hapa, Umemzulia swala hilo udhalilishaji wakati hajafanya na akafungwa kwa kumzulia tu na kumfanyia kila mipango, basi siku ya Kiyama unatakiwa wewe utakuja kumlipa thawabu zako. Thawabu zako zikimaliza, yule uliomsingizia yule zitachukuliwa dhambi zake, utapewa wewe, thumma turiha fi nar, kisha atatupwa motoni. Kwa hivyo tunafanya balance. Udhalilishaji hatuutaki, umepigwa vita katika maeneo yote, katika sheria zote. Lakini pia vile hatutaki pia mtu kuzuliwa, mtu kumzulia ukamfanyia mipango ili hali kitu si kweli. Kwa hivyo watu wajitayarishe, wenye tabia hizi waachane nazo, kwa sababu hasara kubwa siku ya Kiyama. Hapa duniani atapata hasara, lakini hasara ya duniani inakimbilika. Una nafasi ya kuleta toba, lakini akhira nafasi ya kuleta toba haipo. Kwa hiyo tujitahidini tuishi kwa wema. Ndio tunaambua almuslimu man salima lisana, Muislamu wa kweli ni yule ambaye ulimi wake umesalimika kumtukana mwenzake, kumsingizia mwenzake na kadha na kadhalika, na pia vile vile mkono wake umesalimika kumpiga mwenzake na kadhalika. Huyu ndio Muislamu wa kweli. Kwa hivyo tusisingizie watu, na pia vile vile tupambane na kupinga udhalilishaji. Hasa hapa Zanzibar, bahati nzuri kuna jumuiya hapa imejitokeza inaitwa Jukumahe. Jukumahe, yani jumuiya ya kuwezeshana, jumuiya ya kuwezeshana kufanya mambo ya kheri. Hii inapambana sana na mambo haya ya udhalishaji, na makao makuu yake iko pale Miltano, na sisi ni miongoni mwa wajumbe katika hiyo jumuiya. Tunaomba wananchi, tunaiomba serikali na wadau wote wanaopinga mambo haya basi watunge mkono ili tuongeze nguvu kuhakikisha kwamba tunaondosha tatizo hili ambalo kikweli linatutia aibu katika nchi tukufu kama hii ya Zanzibar yenye historia nzuri kabisa.
Naam, mimi nisema shukran na jazakallah khair, Eid Mubarak.
Min alfaizin. Shukran, asante.
Shukran, asante. Tunaye hapa katibu ambaye ni mhusika katika masuala mazima haya ya swala Eid, bila shaka yeye ndo ambaye atatueleza zaidi ule nafasi ambayo anayo katika taasisi na jina lake kiujumla. Naam, jina lako ni nani mzangu?
Mimi naitwa Maalim Ali Mgeni.
Maalim Ali Mgeni, labda una nafasi gani katika masuala haya, pengine katika viwanja vya Eid au katika jumuiya ambayo imetajwa?
Mimi katika kamati ya Idi ni katibu, vile vile ni katibu wa jumuiya hii ambayo inapinga udhalilishaji ya Jukumahe, yani jumuiya ya kuwezeshana kufanya mambo ya kheri. Pia ni katibu.
Na jumuiya yenu ya Jukumahe labda kwa sasa imefikia wapi katika swala zima la kusimamia kupinga udhalilishaji?
Jumuiya ya Jukumahe sasa hivi ina takriban mwezi tu tangu kupata usajili, na malengo yetu tumekusudia kuzunguka Zanzibar nzima, kwa sababu wimbi hili la udhalilishaji limekuwa kubwa. Kwa hivyo lengo letu ni kuzunguka Zanzibar nzima ili kuungana na rais wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kupinga vikali sana juu ya swala hili la udhalilishaji.
Naam, labda katika swala zima sasa la kusimamia swala la utekelezaji wa ibada katika kiwanja hiki ambacho bila shaka ni mara kwa mara kila ambapo inaingia sikukuu, labda nini hasa ambacho kwenu nyinyi kimepungua ambacho labda kwa waumini ama kwa wafadhili mnakihitaji ili muwe na njia nzuri ya utekelezaji wa ibada ya sala zaidi katika viwanja hivi?
Katika mambo ambayo yamepungua katika kiwanja chetu hichi au swala zima ambalo limekuwa linatukwaza ni kuchimbika chimbika kwa hichi kiwanja. Kila msimu inabidi tutumie gharama kubwa kwa kuleta kifusi na kutengeneza uwanja. Sasa lengo letu ilikuwa ni kupata ufadhili ili ujengewe vikuta pembeni ya uwanja huu, alafu ujazwe ili maji yasipite hapa yakaweza kutuvunjia mustakabali wetu.
Inshallah tuseme shukran, na sisi kwa pamoja RVS Online TV tunakutakia Eid Mubarak inshallah.
Idi Mubarak.
Shukran, jazakallah khair. Asante. Naam, ahlan wa sahlan mtazamaji, tulikuwa na kiongozi hapa katika viwanja hivi vya kwa mzee Mgeni kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada ya Eid al-Adha. Hatuna cha ziada bali tuseme asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.